Diamond yuko kwenye uhusiano wa kimapenzi na Zuchu, inaonekana hivyo kwenye public, na Diamond ni bosi wa Zuchu, amekuwa bosi wa Zuchu kwa muda mrefu, na Zuchu ni mwajiriwa wa WCB. Kama manager, mnaongozaje ofisi kwenye situation kama hiyo?
Ni ngumu kidogo. Ni ngumu kumuongoza mtu na mpenzi wake. Ikitokea any difficulty, wewe ukiingilia kimasiara masiara inaweza ikakutia matatizo, kwa sababu tuko unaingilia furaha ya mtu, si ndio? Nakumbuka wakati tuko Mwanza nilikuwa sitaki Zuchu aimbe kwenye show ya Diamond. Zuchu kaja mwenyewe, kaja kwa mpenzi wake, kama hapa unakuja furahi na mpenzi wako, wale wako uimbe. Ai boss, naomba. Unanielewa?
Yeah.
Ikaipiga ile nyimbo ambayo yeye na Diamond wanakumbatiana. Akaona, boss niache. Akapata. Kwa hiyo huwezi kumkata hela, huwezi kumwadhibu, kwa sababu sometimes unabidi uelewe, usiwe bosi mnoko. Sometimes unaelewa. Ila my wishes ni kuwaona wanafunga ndoa. Ila na hiyo iko ndo picha ambayo naiona sasa hivi kwa Diamond na Zuchu. I don't know, watu washaongea sana. Ila hiko ndo picha nayoiona sasa hivi.
Unaamini itatokea hivyo kweli? Kwa sababu Diamond amekuwa na uhusiano na wasichana.
100. Kuna mahusiano na kuna furaha ya mwisho. Naamini pale furaha yake imefika mwisho.
Okay.
Sijui. Ila napiga, unajua on boys talk, men talk, mnapiga story ile. Na ukipiga story wewe umsupport kama unambeza ili aendelee kuflow. Wakati ana flow ndo unaelewa kama huyu kafika hapa kiasi gani. Ndio maana nasema naiona ndoa pale. I wish idondokee tarehe 31 mwezi wa 12 kama zawadi yangu ya birthday. Na I wish, lakini ndoa naiona pale.
Okay.
Ila wanasema kwenye dini na imani yangu, ndoa ni riziki, anapanga Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Tunaweza tukambeza, tukamzomea Diamond. Alafu kasikia kaja Morogoro vijijini, kakichukua kitu kutoka kijijini pale pale kakioa. Ndoa ni riziki ambayo Mwenyezi Mungu anapanga. Hata mimi nitakuja kuoa tu, siwezi kuishi hivi milele.
Yeah.
Lakini riziki ambayo Mwenyezi Mungu anapanga.
Anapanga.
Kwa hiyo kama riziki ya Zuchu ipo kuolewa na Diamond, kama riziki ya Diamond ni kumuoa Zuchu, wataoana tu, hata nani azuie, wataoana tu.
Kuna utofauti gani ambao unauona kwenye relationship ya Diamond na Zuchu na relationship nyingine ambazo amekuwa nazo Diamond?
Zuchu mdogo, anaobey muda mwingi na ana dini na wanaume tunapenda hivyo vitu.
Anatii.
Tunapenda sana hivyo vitu. Mtu ana obey. Zuchu ni mtiifu. Simsifii kwa sababu ni msanii wangu.
Yeah.
Unajua wanaume tunapenda kukosa alafu bado uombe samahani. Imani yangu tunasema alijalu qawwamuna ala nisai, wanaume ni viongozi wa wanawake. Tunapenda kuonekana viongozi, na ile nafasi Zuchu anampa Diamond kama wewe ndo baba. Ya, iko hivyo. Namuona nakaa naye, tumesafiri Uingereza, anatenga lisaa hili sifanyi kitu, nataka kuongea na Zuchu. So, wewe si msanii wako wala. Wewe vipi wewe kama una mpenzi wewe wala. Hebu niache. Ushanielewa?
Yeah.
Kwa ni mtu ambaye unaona sasa huyu hapa nauona mwisho mwema kwao. Ni mbaya kusema hivyo na umri wangu kwenda, lakini nauona mwisho mwema na kwamba naona kikomo cha Diamond kuonekana hana mke kwa muda mrefu kinakaribia.
Yeah. Ulivyogundua kwamba wana penzi kwenye wana relationship.
Niliumia. Niliumia sana. How? Jana niliambia Makame Don Fumbwe kwenye gari. Bosi unajua kama wale wapenzi. Oh. Niliumia sana. Afu kama unaumia nini? Kwa yule mwanamume. Basi tu yani ilini stua. Sasa kuna siku nilikuwa na t-shirt zangu nazipeleka pale. T-shirt imeandikwa Zuchu, nyingine imeandikwa Diamond. Aya hakuniambia sasa. Kwa hiyo nilipompa hizo t-shirt akacheka. Bosi bana. Unataka nikutamkie au? Haya mpenzi wangu unataka nini? Ya, sasa kwani uniambii siku zote? Ndio hivyo ishakuwa. Nimemuelewa mtoto. Basi bana. Na mimi na yeye tunataniana. Na hivi niko sina mtu, anapata nafasi kubwa ya kunitania. Ananiambia kwa nafasi yako hiyo ukioa ghafla hapo mimi nitakujengea hata nyumba. Akijua ni ngumu.
Ni ngumu.
Ni ngumu kuoa ukiwa una nafasi, ngumu ukioa ukiwa una uwezo, kwa sababu hujui anayekuja anakuja na nini. Anakuja na furaha, nishazaa, nishamaliza kuzaa, naoa ili iweje?
Yeah.
Unajua zile kila mtu anaongea neno lake yani. Yeah, lakini all in all mimi nawaombea mema.
Okay. Na wakati relationship yao inaenda public, na pia ukagundua kwamba wao wana relationship, haukuona kama inaingia inaharibu kazi?
Sijaona hivyo. Kazi zetu kama unavyoziona zimelandana na lifestyle. Lifestyle yao ya mziki inachukuana na maisha ya kawaida. Haikuwa shida.
Okay.
Ingawa ni tulikuwa tuna hofu kwamba bana mtoto wa watu uko naye serious, si hataki aondoke Wasafi huyu. Unanielewa eh?
Yeah.
Lakini tunaona wako serious. Kwa hiyo mimi nimebless. Unaona mpaka naropoka ropoka hivi na inahitaji ndoa sababu nimeiona seriousness.
Okay.
Yeah.
Ni vitu gani ambavyo Diamond huwa anasema anavipenda kwa Zuchu? Labda inawezekana.
Msikivu, mpole. Ana dini sana. Unajua ni Diamond anasali sala tano.
Ah, okay. Diamond.
Sasa hivi anasali sala tano.
Ala.
Sasa kama anasali sala zote tano, basi ahalalishe ili sala zake ziende vizuri. Anasema nimemwomba Mungu kuwa na pesa na kuwa na kiasi ambacho nikikiona kwenye account nitaanza kusali. So asali kwa sababu ya Zuchu. Alisema naomba Mungu kuna kiasi nikikiona kwenye account nitaanza ibada. Anasali sala zote. Tunasafiri naye hivi nje, mimi nikikosa ibada na mwana mwenzangu anasali. Najiuliza vipi, anafunga zake kilemba chake vizuri, atajishindilia nywele zake, anasali.
Sasa hivi kuna media house mmezianzisha, kuna radio mmezianzisha. Wewe una radio, Salam pia ana radio sasa hivi, Diamond pia ana radio. Wote nyinyi ni familia. Conflict of interest.
Mimi redio yangu ipo kijijini kwangu Morogoro. I don't see any conflicts kwa sababu hata mimi nategemea media ya Wasafi ni back up, inipe nguvu kwenye jimbo langu kiasi kikubwa sana.
Yeah. Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Hainisumbui hivyo. Na hata media ya Wasafi inajua kwamba Tale atamani kuona chochote kinadondoka hapa. Ushanielewa? Na kuwa na media jimboni ni sehemu ya silaha ya kisiasa. Na mwanasiasa anapenda kuzungumzwa, yani chakula cha mwanasiasa ni maneno. Kwa nikiwa na chombo cha kunipigia maneno jimboni, kwa hiyo sijaichukulia kama ni sehemu ya biashara. I don't make money there. Lakini napata tu ni platform ya kwa sababu ya kulinda siasa yangu jimboni.
Na hii ya Salam mpya.
Ya, hiyo yeye ni biashara yake, ni yuko serious nayo. Na yeye anaamini kama hii ni biashara. Yaani sijawahi kumuona Diamond aumie na biashara ya Salam kwa sababu yeye anaamini kwenye nguvu yake. Unanielewa? Yeah.